Bana, kupitia video ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii, tena video za mwanadada ambaye basi akiwa na Diamond Platnumz katika kitanda chake, connection mbalimbali ambazo basi zinahusisha Diamond Platnumz akikisi ni mwanadada huyu. Basi katika siku hii ya leo Diamond Platnumz ameamua kukanusha na kuweka katika hali ya uwazi kwamba nimeona kuna klipu zinasambaa mtandaoni zinanihusisha. Klipu hizo ni za zamani za mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka miwili sasa, lakini pia nimemueleza mwenzangu niliye naye tukasameheana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia klipu hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo za lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Shukran. Huyu ni Diamond Platnumz ambaye ameamua kuweka wazi kwamba mwanamke huyo ambaye ameonekana kwamba amezitumia video hizo ili kupata pesa, yani amemuuzia Mange Kimambi katika ukurasa wake ili aweze kupata pesa nyingi, na ipo wazi kwamba mwanamke huyo katika kipindi cha nyuma inasemekana kwamba katika video kwamba mwanamke huyo alikuwa na ujauzito kwake Diamond Platnumz. Ujauzito ulikuwa na almost miezi 5 na ujauzito basi uliweza kuharibika, na baada ya hapo kila mtu akakamata njia yake. Sasa Diamond Platnumz haya anayosema sijui kama ni ya kweli au upande gani ambao tuweze kusikiliza tena ili tuweze kugundua kwamba mwanamke huyu alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anahitaji kuolewa maybe na Diamond Platnumz au la, kwa sababu ni kipindi ambacho inasemekana kwamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz walikuwa katika kipindi ambacho wanaelekea kwenda kufunga ndoa. Yani yule Ricardo Momo ambaye ni kaka yake Diamond Platnumz ndio alikuwa anakwenda kwa ajili ya kufunga ndoa katika familia ya kwake Zuchu, yani kwenda kumchukua Zuchu katika familia yake, na mwisho wa siku basi Diamond Platnumz Zuchu akakataa kwamba Diamond Platnumz ndio anatakiwa aende katika familia yake ili familia yake izidi kumfahamu na izidi kumjua yeye ni nani na katika jambo hili amechukulia serious kiasi gani. Maneno yamezidi kuwa mengi mpaka kwa hivi sasa. Mwanamke huyu hajaongeza jambo lolote wala hajapunguza jambo lolote, ila tu nikupe siri moja. Mange Kimambi katika hili ni moja kati ya mtu ambaye anasababisha watu wengi zaidi katika nchi hii basi wazidi kuwa katika hali mbaya. Kupitia ukurasa wa Mange Kimambi amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye anazuia sana watu wasiposti video ambazo anakuwa ameziposti katika akaunti yake, na anakuwa anazuia sana watu wasijihusishe na vitu vyake kabisa. Pale anavyovipata anavipata kwa gharama kubwa sana, kwani inasemekana kwamba mwanamke huyu ameweza kumuuzia Mange Kimambi video hizi ambazo video zilikuwa za mwaka 2023 kwa mujibu wa Diamond Platnumz. Ila je, Diamond Platnumz ana ukweli katika hili? Je, mwanamke huyu naye ana ukweli katika hili? Yote kwa pamoja vyombo vya sheria vitaweza basi kutoa majibu ambayo ni sahihi, kwa sababu vyombo vya sheria vikimbana mwanamke huyu tutajua nani ambaye amevujisha video hizi, na Diamond Platnumz atatoa mrejesho wa kile ambacho kimeandikwa katika ukurasa wake katika siku hii ya leo, ikiwa kama ishara kwa Watanzania wote waweze kugundua hili jambo limekuja kwa Watanzania. Kwa hiyo basi Watanzania pia wanapaswa walijue nini ambacho kinaendelea. Vyombo vya sheria pale vitakapoanza kushughulika naye jumla jumla, mwanamke huyu atatoa majibu ambayo ni sahihi. Lakini je, Mange Kimambi atamtaja aliyemuuzia? Na kama atamtaja aliyemuuzia, ndipo siri itakapofichuka, kwa sababu video hizi zipo kwenye application yake tu na watu wengine wameweza kuzipata katika application yake. Na aliweza kuzificha video hizi kwa sababu gani? Aliweza kuzificha video hizi labda siku za mbeleni kuna jambo ambalo linaweza likatokea baina yao, aidha Diamond Platnumz pamoja na yeye huyo mwanamke huyu ambaye anaitwa Rita, na mwisho wa siku alishare pia kwenye video ya Diamond Platnumz, alishakuwepo kwenye mahusiano yake na Diamond Platnumz, bahati mbaya mimba ikaharibika. Kwa hiyo yote kwa pamoja yanakuwa kama vile ni story ambayo imetengenezwa, kwa sababu Diamond Platnumz anasema kwamba ni story ambayo imetengenezwa na yupo mbioni kwenda basi kuhakikisha kwamba mwanamke huyu anakuwa katika mikono ya sheria, aseme nani aliyevujisha video hizi na kwa nini video hizi basi siweze kuvuja katika kipindi hichi. Sababu Diamond Platnumz ni moja kati ya mtu ambaye ni star anayefuatiliwa sana na ana majukumu sana kwa kipindi hichi hapa. Kwa mfano, anatakiwa aende kuperform katika show za Trace ambazo basi kama atatoka katika mfumo mawazo yake akawa anawaza connection hizi ambazo zimeweza kusambaa, basi itambulike kwamba atakuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye atafanya performance mbovu sana katika siku hiyo, usiku wa ugawaji wa tuzo za Trace. Pamoja na hayo yote, nikupe siri moja pia, Diamond Platnumz video ambayo ilikuwa inamhusisha ikiwepo huko South Africa avyoenda kushoot movie, ambayo movie hiyo pia imehusisha mambo mengi ambayo watu wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz ameonyesha kwamba ni mmoja kati ya mtu ambaye ni player, yani ni mwanaume ambaye sio mwanaume ambaye ni sahihi sana kwenye wanawake ambao wanawahitaji, wanawake ambao wanahitaji wanaume ambao ni wa kweli, basi Diamond Platnumz usiweze kutegemea kwamba anaweza akawa mkweli. Kupitia video movie hiyo, basi aliweza kudhihirisha acting tofauti tofauti, na mwisho wa siku watu wakawa wanamtem kwamba Diamond Platnumz katika movie hii ya mwaka huu aliplay role kubwa sana. Je, mwanamke huyu pia alikuwa ni mmoja kati ya mwanamke ambaye alikuwepo anahusishwa katika movie hiyo, na kwa nini aende South Africa kipindi ambacho Diamond Platnumz anashoot video? Bana, mimi nafikiri kwamba aliyeshoot video na aliyepost video na aliyehusika katika uuzaji wa video hizi wote kwa pamoja inabidi wafuatiliwe ili waweze kutoa majibu ambayo ni sahihi, na ikiweza kufuatiliwa vizuri basi tutajua nani ambaye ameuza video hizi na kuweza kusambaza na kumchafua Diamond Platnumz na jumbe ambazo zimewafanya watu wengi basi wazidi kujiuliza Diamond Platnumz nini ambacho kimemkuta mpaka video hizi zimeweza kusambaa katika kipindi hichi, kitu ambacho star huyu mambo kama haya alikuwa kipindi hicho cha nyuma ndo alikuwa ndo anayafanya, lakini kwa sasa mambo kama haya ameshayaacha na sasa hivi anahusika na mpenzi wake mpya ambaye ni Zuchu Zuhura, binti ambaye posti zake zote na Diamond Platnumz amezifuta, na Diamond Platnumz ameweza kufuta posti zake zote katika ukurasa wake wa Instagram, ikiwa kama ishara wawili hawa kwa hivi sasa kila mmoja amekamata njia yake ili kuweza angalau basi kuwa na mapumziko na haya mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Zuchu anampenda Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana, na hilo amekuwa akilidhihirisha katika vyombo vya habari hata pale anapoulizwa. Mfano last interview ambayo alifanya pale katika kipindi cha Wasafi, basi ipo wazi kabisa alielezea kwamba anampenda Diamond kwa asilimia kubwa sana, ikiwa kama ishara wawili hawa bado wanapendana sana. Na hata jambo hili ambalo limetokea hapo siku za nyuma kidogo, kipindi cha Valentine, Diamond Platnumz kumwandikia ujumbe mzuri Zuchu katika ukurasa wake wa Instagram, basi naye Diamond Platnumz ameweza kufuta posti hiyo, ikiwa kama ishara kuna mgogoro mzito ambao unaendelea chini chini na hatujui nini ambacho kitafika mwisho wake. Bana, mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Hebu tazama video hizi alafu uniambie, je, unadhani kwamba Diamond Platnumz amefanya jambo zuri au Diamond Platnumz amefanya jambo baya? Bye bye for now.
Naitwa Mrs. Nasib Abdul Juma.
Mtoto unalionaje hili? Mtoto zuri.
Hatari.
Mtoto lina shape.
Mm.
Mtoto hatari, watoto wanaishi huko watu kama nyinyi hamjui. Mtoto ana kidogo. Shape.